Jambo lolote ambalo unataka kulifanya hapa duniani lazima ujiulize ni aina gani ya bidii inayohitajika, kwa sababu inawezekana unataka kufanikiwa kwenye biashara, usiweke maombi. Unataka kufanikiwa kwenye biashara, usiweke maombi yani kama ndio bidii yako. No, no. Unataka kufanikiwa kwenye biashara, unatakiwa uweke nini? Weka hekima za biashara kwenye biashara. Hekima ya biashara ni ipi? Lazima utafute bidhaa ambayo inatumika kwenye eneo lilopo, aina ya bidhaa, nzuri wa bidhaa, bei ambayo ni reasonable, ni bei ambayo inaendana na mazingira. Hizo ndio hekima za biashara. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa, bidii sio kusema Baba, katika jina la Yesu namuombea mume wangu anipende, Hekima ya ndoa unaitafuta, ukiipata ndio unaitumia hekima ya ndoa kwa bidii. Kila eneo lina hekima yake, si ndio? Hekima maana yake ni nini? Ujuzi, ufahamu, si ndio? Ndio maana hekima. Hekima ni nini? Ujuzi, ufahamu, uwezo fulani. Kwa kila eneo lina nini? Lina hekima yake. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa kwenye ndoa, kuna hekima ya ndoa anayo na anaitumia kwa bidii. Sasa tukisukuma tu maombi kwenye kila eneo tunakosea. Kuna sehemu zingine maombi ni catalyst. Kwa Kiswahili catalyst nashindwa kusema ni nini. Okay. Na mtu ambaye hana hamu ya chakula anatakiwa ale nini? Limao, kingine pilipili, kingine ndimu, ili achochee nini? Hamu ya chakula, si ndio? Hiyo limao inatumika kama neno catalyst kwa Kiingereza, catalyst yani kichocheo. Sasa kuna sehemu zingine maombi yanasimama kama catalyst, kama kichocheo. Manake umeshaweka hekima ya ndoa kwenye ndoa, umeshaweka hekima ya biashara kwenye biashara, umeshaweka hekima kwenye eneo fulani ambalo unahitaji mafanikio. Sasa maombi ndio yanakuwa kichocheo sasa kusukuma ile hekima ifanye kazi. Lakini hapo ushaweka hekima. Sio maombi yatafaa kwenye kila eneo. Sehemu zingine hauhitaji kuomba, unahitaji hekima fulani inayotumika kwenye hilo eneo. Umekwama kwenye mradi fulani, maombi yatakusaidia kwenye mradi kwenda, ila maombi yatakusaidia kujua utumie hekima gani hiyo mradi uende, si ndio? Biashara haiendi ukikaa ukisema katika jina la Yesu rika pa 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 re to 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 to, biashara itaenda? Haiwezi kwenda. Lakini Baba, katika jina la Yesu, kwa roho wako e Bwana, nifunulie hekima gani inahitajika kwenye biashara hii, nini ambacho natakiwa kufanya kwenye biashara. Unashangaa ghafla, badilisha bidhaa. Maombi ameweka bidhaa pale? Hapana, ile amekuambia badilisha bidhaa. Unatoka pale sasa unaenda unafuata bidhaa, unaiweka hapo. Unasema Baba, nimekwisha kuweka ile bidhaa. Sasa Bwana, wateja waanze kufurika. Wateja wakija wanakuta bidhaa ambayo maombi yalikufunulia uiweke, na inaanza kuondoka hiyo biashara. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi kuwa na bidii kama hatuna sehemu ya kuapply hiyo bidii. Kwa hiyo tunakuwa kwanza na sehemu ya kuapply hiyo bidii, alafu ndio tunaweka bidii. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alikuwa na jambo lake. Jambo gani? Alikuwa anataka mvua isinyeshe. Kumbuka bidii ni nini? Ni kufanya jambo fulani bila kuchoka mpaka upate matokeo unayo yataka. Kwa Elia alikuwa na matokeo anayoyataka. Matokeo gani? Mvua isinyeshe. Alifanyaje? Alienda kwenye kuomba. Aliombaje? Kwa bidii. Kuomba kwa bidii maana yake nini? Kuomba zaidi ya kawaida. Kwa hiyo aliomba zaidi ya kawaida. Ghafla mvua ikaacha kunyesha. Na alipotaka mvua inyeshe pia alifanyaje? Aliomba. Kwa hiyo nakwambia nini na wewe sasa mtu wa leo? Sio kila sehemu wewe utaomba, ila utahitaji hekima fulani. Hekima ni nini? Ujuzi fulani, ufahamu fulani, elimu fulani. Ukiipata unaiweka kwenye hilo jambo. Ukiweka hilo jambo, kuna kitu kinaitwa kichocheo. Kichocheo ni nini? Unaomba, jambo linafanyaje? Linaenda. Kwa hiyo ukosefu wa bidii kwenye vitu tunavyovifanya unatupelekea kuwa na matokeo ya hovyo, matokeo ya kawaida, matokeo madogo madogo. Kwa sababu tumekosa nini? Bidii.